Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu watazamaji watupendwa, je, tuko wapi hapa na vijana wetu hawa ni kina nani?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Samir Hashim, mkazi wa Mombasa. Mimi ni katika wale madirekta wa hii shirika linaloitwa Nurturing Stars Organization. Nurturing Stars Organization ni shirika linalofanya mambo manne Mombasa. Tunafanya mentorship, tunaenda shule kuelimisha vijana katika muda wa miezi karibu 6 ili tuwasaidie wawe vijana bora. Tunafanya tuition, tuko na center mbili ya Abrar na Tijara, tuko na wanafunzi karibu 100. Tunakaa pale, tuko na tutors wanasomeshwa bure ili ile performance yao ya shule iwe sawa. Tuko na digital literacy program, mambo ya kompyuta, kila kitu siku hizi mambo ni technology. Tunawasaidia vijana wetu waweze kusomeshwa kwa teknolojia, waweze pia kupata kazi zile za online. Na tuko na mambo ya mental health advocacy. Kama mnavyojua watu wengi wengine wanajua wana mastresi, wataenda wapi? Watoto wengi hawa wanakuja kwetu, tunawafanyia hivi. Tuko wapi leo? Tuko hapa katika huu mjengo mpya wa Nurturing Stars Organization. Alhamdulillah, mahali tumetoka ni mbali. Tumekuwa na ofisi takriban mbili. Ya kwanza tukasaidiwa na kina Abu Shuraim na Sheikh Yusuf Abdi. Kwa muda mrefu tukakuwa pale, tukaweza kusaidiana. Tukitoka pale tukapata ofisi nyingine pia, tukaambiwa chukueni hii nafasi. Kwa sababu gani? Kazi yenu tumeona mnasaidia vijana wetu especially wa Old Town. Tukapatiwa ile mahali, tuko na miezi 3 tu, tulifungua Septemba. Katika harakati zetu na kazi zetu, kuna mfadhili mmoja pia akatuona, akaona ile mahali na akatuonelea kwamba kuna mahali kubwa zaidi ambayo ile vision yenu ya kusaidia vijana wakiwa wengi katika hizi program zenu na kuwanusuru katika mambo mabaya ya siku hizi, kuna mahali naweza wapatia, ndo hapa mnapopaona. Hili ni jengo halijajengwa, tumepatiwa hivi, limekuwa leased, tushaandikishiana, mambo haya kwamba tutapewa hii mahali, lakini changamoto kubwa ni kwamba hii mahali iko hivi. Na sisi tunajua kwamba Allah ana sababu yake ya kutupatia huyu mtu wa kutusaidia na mahali kama hapa, na yeye mwenyewe anajua ni vipi hii mahali itajengwa. Ndio maana tuko hapa leo, kuna dua tunafanya, tunataka kuanzisha rasmi kwamba sisi kama shirika tumekuwa tukisaidia jamii. Leo hii amejitokeza mtu kutupatia hii mahali kwa muda mrefu, na niko na wenzangu hapa wawili pia wataelezea kwa nini tunahitaji kuwa hapa na ni mambo gani tutayafanya katika hii center ambayo tutakuwa tunaita Youth Empowerment Center ya shirika letu la Nurturing Stars Organization. Karibu Dr. Nur.
Shukran sana Samir. Kwa majina naitwa Nur Said, mimi ni daktari wa madawa na napendelea sana kupeana ushauri wangu kwa jamii yetu, na ndio maana nimeshikana na hawa ndugu zangu kusaidia hii jamii. Nurturing Stars kama alivyowaambia, tulipata ofisi miezi 3 ya nyuma na tumeanzisha program ya digital literacy ambayo inafanyika pale. Changamoto kubwa ni kuwa jengo ni tumekuwa na hii ofisi lakini nafasi ni ndogo kwa na wale wanafunzi ambao tunapata ni wengi sasa. Alhamdulillah tunazidi kuongezeka, wanafunzi tunaopata wanazidi kuwa wengi na mambo ya shirika yanazidi kuongezeka, programs zinazidi kuwa nyingi. Pale mahali ambapo tuko, shida kubwa ni kuwa hatuna choo, hatuna jiko na tunaangalia wanafunzi karibu 50 kila siku. Kuna mbali ambao ni members ambao pia wanazidi kuongezeka, wamepita 80. Kwa hiyo ndio maana tumeonelelea tulipopata lizi ya hii mahali kuwa ni mahali pazuri kwa sisi kujiendeleza kama shirika, na tunaomba support yenu ili kulifaidisha community yetu na kuendeleza hili jambo liwe ndo manufaa yetu as a community ya Old Town na Mombasa yote inshallah.
Shukran dada yetu Nur, shukran ndugu yangu Samir. Na sasa mimi naweza kuelekeza sauti yangu. Mimi naitwa Mohamed Zubeir Ahmed, najulikana kama Bilal Jokia, maarufu MC Bilal. Tumeendelea kuja kwenu wasikilizaji wapendwa katika channel hii ya Abu Shuraim, channel ambayo kwamba imeweza kuleta mageuzi kwa ukanda wa pwani kwa usaidizi wa mashabiki wengi wa ndugu yetu Abu Shuraim. Tumeweza kuonelea kuwa nasi tunataka kutabaruku na channel kama hii ya ndugu yetu mpenda kheri Sheikh Abu Shuraim. Ameweza kutushikilia wakati ambao kwamba wingi waliweza kututweza, na leo history has repeating, it's repeating itself kwa Abu Shuraim. Leo amekuja tena kwa ukombozi wetu. Tunawaomba wasikilizaji, hili jengo ni jengo letu sote.
Wasikilizaji wote, watu wakazi wa Old Town wote, wakazi wa Mombasa, kwani wanafunzi wanaokuja hapa ni wa tabaka mbalimbali, sub county mbalimbali. Kila ambaye anaitusikia tunaomba paybill yetu itawekwa hapo na ndugu yetu Abu Shuraim, tunaomba msaada wenu. Hatutaki msaada basi wa pesa peke yake, bali kama pesa waona sisi pesa labda utakuwa una shaka, basi tuwapenda tuletee simiti, tuletee mabati, tuwasiliane nasi, namba zetu zitakuwa hapo chini, wasiliana nasi. Na you want to bring anything in kind, we are ready to receive. Sisi si lazima ati tupate pesa, lakini ukituambia utatuletea mawe ya ujenzi mzima, tuko tayari. Wewe wasema bana utajitolea mafundi, sisi tuko tayari. Wajitolea simiti, chochote, furnitures, baada ya kuisha lazima kutatakikana furniture pia. Kwa hivyo sisi estimation yetu ya hii yote ni takriban 10 million mpaka huu ujenzi umalizike. Na ndugu zetu, kama tunavyojua hali zetu, tumeweza kuendesha Nurturing Stars kwa mifuko yetu na wahisani wa hapa na pale in kind. Tunakuja 10 million ni nyingi sana kwetu sisi, lakini tunao wapenda kheri katika hii channel ya Abu Shuraim wanaotusikia, na mimi nina imani zaidi kama zile appeal zote za malizika na zaweza kusaidika. Mimi najua kuna wafuasi kutoka Amerika, kutoka Canada. We would like you to at least contribute na muweze kutushajiisha. Even if you cannot bring us cash, but then there is no issue. Bring us in kind. We are ready. We are ready to receive stones. We are ready to receive whatever material that is, so that we can complete youth empowerment center. We know that you are our well-wishers, and inshallah, with God grace and your help, we will be having a very good, vibrant empowerment center with your contributions. Thank you very much. This we are from Nurturing Stars organization, and we are ready to hear from you. Thank you very much.
Mimi sina la kusema, yote yashazungumzwa, isipokuwa tu tunachokikariri kila siku ni kwamba siku zote tukiwaona vijana wamesimama kutaka kuikomboa jamii yao, basi ni tusirudi nyuma, ni sisi tuungane na wao ili tuweze kuiokoa jamii yetu na maovu mbalimbali. Nafikiri hata hii sehemu unaiona hapa, lao ukiulizia historia utaambiwa kuwa ilikuwa ni moja katika sehemu ya madanguro ya watoto kuja kufanya mambo yasiokuwa, lakini leo vijana wetu hawa wasema la, ni lazima tuibadilishe hii sehemu iwe ni sehemu ya kuwajenga vijana wetu. Kwa hivyo tusiwaache mkono tukiwaona vijana wamesimama kutaka kuikomboa jamii yao. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.